Haya, tuombe. Asante sana kwa ajili ya sabato yako ya leo. Asante sana kwa ajili ya kusanyiko hili. Tuna somo zuri. Bila Roho wako Mtakatifu kutakasa akili zetu, tutaendelea kujifunza na hatuelewa kitu, tutapoteza muda. Asubuhi naomba tengeneza akili zetu zijae kile kilichokusudiwa na mbingu kujifunza katika jina la Yesu, amen. Jana tulikuwa na somo zuri, habari ya nini darasa? Lina vijana wengi sana. Toba na nini? Toba na msamaha. Tukaona kwamba toba ni ya muhimu katika maisha yetu, na hata mwinjilisti Yohana katika mahubiri yake akasema, tubuni mkabatizwe. Yesu anapokuja naye anajali sana toba. Kwa hiyo tunaona kwamba toba ni muhimu. Tukipuuzia toba tutapoteza muda bure. Lakini tunaona kwamba hivi kuna toba za usanii, toba za usanii. Lakini katika toba tunaona kwamba hivi kung'amua kosa na kusikitikia kosa bila kuacha pia ni bure. Tukaangalia kinachokupa nguvu, msukumo wa kutambua kwamba ni kosa niende kwenye toba ni nini? Tukaona kwamba ni Roho. Kwa hiyo Roho Mungu ndiye anayekupush, anayekupa ufahamu kama mwana mpotevu. Na ndio maana anayeongozwa na Roho wa Mungu toba yake inakuwa ya kweli. Asiyeongozwa na Roho wa Mungu anakuwa ni msanii. Hivyo basi lile somo likatuelekeza kwamba sasa ni maamuzi yako, uendelee kuwa msanii au uendelee kuwa ni mtu ambaye una maamuzi ya dhati, maana toba ya kweli ni maamuzi. Somo letu la leo ni somo la 11 ambalo linasema vikwazo, na tuliongozwa na fungu zuri Warumi 5:3-8. Gentlemen, hebu tuambie fungu letu la Afrika linasemaje?
Asante. Fungu linatoka Warumi 5 mstari wa 3 mpaka wa 5.
Aha.
Fungu linasema, wala si hivyo tu, bali mfurahi na katika dhiki pia, maana dhiki kazi yake kuleta saburi, na saburi kazi yake kuleta udhabiti wa moyo, udhabiti wa moyo kazi yake kuleta tumaini, na tumaini halitahayarishi, kwa maana pendo la Mungu limekwisha kumiminwa mioyoni mwetu naye Roho Mtakatifu tuliyepewa sisi.
Ndio. Aha. Aha. Ndio. Aha. Ndio. Amina. Ubarikiwe sana. Neno katika vikwazo, na juma hili tulikuwa tunaangalia vikwazo. Niongelee hotuba nzuri sana msamiati, changamoto katika maisha yetu ya Ukristo. Kwa kweli ndio changamoto, vikwazo vinavyotuzuia, vinavyosababisha mahusiano yetu na mbingu yaweze kukatika, na kwa kweli ni muhimu sana. Kwa hiyo mimi kama mimi nilipojifunza, yani ishu ya mzee Ayubu na ishu ile Yesu anapovuka ng'ambo baada ya kufanya huduma, na kisa cha yule mama na yule bwana mkubwa ambaye mwanaye alikuwa anaumwa. Sikia rafiki, mimi vimenifanya nizidi kuwa na tumaini na huyu Mungu. Haleluya! Halafu ni kweli. Kwa hiyo sasa, kwa kuwa tumejifunza, kwanza wangapi tulijifunza? Wale wazee wangapi? Na vijana nyosheni, somo hili linaendana. Simesikia vijana kutumisha, wangapi tulijifunza? Safi sana. Sasa sikia rafiki, baada ya kujifunza swali, je, hivi katika kisa cha Ayubu wa kulaumiwa ni nani? B. Je, changamoto, kila mtu anapopigwa changamoto amemkosea Mungu? Na kama hajamkosea Mungu, kwa nini? Lakini je, changamoto zote Mungu anahusishwa? Na kama hapana, tupate jibu. Na kama ndio, kwa nini? Karibuni darasa.
Karibu.
Aliye wa kwanza kuleta shaka hilo kwa Mungu. Lakini jibu ni swali tunataka kujibu ni swali la pili ambalo limesema kwamba swali la pili, swali lako la pili ni
Hivi kila anayepata changamoto za maisha,
anauliza kwamba je, kila anayepata changamoto za maisha ni kwamba amemkosea Mungu? Jibu ni kwamba hapana. Changamoto ni kwa ajili ya kupima imani zetu. Na tunaona ya kwamba kuhusiana na Ayubu, Biblia inasema kwamba Mungu anasema mwenyewe kwamba hakuna mtu mwema duniani kama nani? Kama Ayubu. Kwa kumbe Ayubu alikuwa ni mtu mwema, lakini alipatwa na changamoto kwa ajili tu ya kupima imani yake kwa Mungu. Asante.
Jamani, wangapi tunasema kisa cha Ayubu kulaumiwa ni shetani? Mikono watatu wanasema hicho kitu ni sahihi. Haya, wengine nipeni majawabu. Ni nani wa kulaumiwa ikiwa si shetani? Sisi. Yaani sikia, mkiwa na mimi, yaani uwe na furaha. Hapa sisi ni wanafunzi, hatuna fahamu. Jamani, amina. Mzee Kagose Daniel Kagose, nimemisi miaka mingi sana koti.
Hapa kuna mtu wa kulaumu,
Kwa nini?
kwa sababu tunaishi katika dunia ambalo Mungu alishaweka kila kitu wazi.
Aha.
Kwa hiyo naweza kusema kwamba Ayubu hatuwezi kulaumu, wala shetani hatuwezi kulaumu, wala Mungu hatuwezi kulaumu, lakini tujue ya kwamba kila kinachompata mwanadamu au kiumbe chochote kilichoumbwa na Mwenyezi Mungu kimewekwa wazi.
Aha.
Ni kwa sababu tunaishi katika dunia iliyojawa na dhambi tayari.
Ndio.
Kwa hiyo mimi
Aha.
ninapopatwa na shida, kwa mfano kama leo hivi napigwa na maradhi, siwezi nikamlaumu Mungu au siwezi nikajilaumu mwenyewe, lakini ninachojua ni kwamba dunia kuna nini?
Ndio. Aha. Ndio. Aha. Ndio. Aha.
Kuna changamoto, lakini ndani ya changamoto, ndani ya dunia inatakiwa mimi nitoke vipi?
Aha. Aha.
Ni kwa sababu Mungu ameshanifunulia kila kitu. Kwa hiyo pale ninapopotea ni mimi mwenyewe nimeamua, unaona.
Asante. Asante.
Lakini kwa kisa hiki hatuwezi kumlaumu mtu yeyote, shetani au Mungu.
Asante. Mr. anasema wa kulaumiwa hayupo. Darasa Mzee Donald, karibu. Karibu mzee.
Bwana ni mwema wakati wote.
Wakati wote Bwana ni mwema.
Tupo katika pambano kati ya wema na nini, na kila upande una kiongozi.
Na uovu wake
Aliye chanzo cha dhambi ni nani?
shetani
Aliye chanzo cha dhambi ni nani? Na siku inakuja atafanyaje?
tangamizwa.
Wapendwa,
Yes.
katika pambano hili tulilonalo, lawama ni wa kulaumiwa ni Shetani,
Ndio. Haleluya.
na tunapaswa kumlaumu na kumchukia siku zote za maisha yetu.
Yes.
Ndio maana tumaini letu inasema ipo siku inakuja dhambi itakomeshwa na hivi changamoto zitaisha.
Amina. Wote.
Kwa hiyo tunapopatwa na changamoto za aina zozote, tunatakiwa tukumbuke ya kwamba tupo katika pambano dhidi ya wema na nini, na kimbilio letu ni nani?
Aha. Na uovu na shetani.
Ni Yesu Kristo, ndio kimbilio letu, ambaye anaweza kutusaidia kushinda vikwazo vyote.
Sawa. Yote.
Naenda katika swali la pili kwamba yote yanayotokea mabaya kwenye maisha yetu
Aha.
ni kwa sababu tumetenda dhambi?
Safi.
La hasha.
Safi.
Mengine ni kwa sababu tumetenda dhambi kweli, na mengine ni kwa sababu ya utukufu wa Mungu.
Sahihi kabisa. Darasa, amina.
Kwa hiyo sasa, unapopitia vikwazo, vivyo vikwazo vipime kwanza kwamba hii changamoto ninayoipitia nimeisababisha mimi mwenyewe kwa kutenda dhambi.
Naam. Naam.
Na ukitambua ya kwamba ulitenda dhambi, ndio maana unapokea mshahara wa dhambi.
Aha.
Mng'ang'anie Kristo, maana yeye anasema hata kama ukiwa na dhambi kiasi gani atazisafisha ziwe nyeupe.
Yes. Now. Amina.
Na ukigundua ya kwamba mbona hii changamoto inayopitia kama Ayubu, marafiki zake wale ni marafiki, lakini walikuwa ni wajumbe wa shetani kwa wakati huo, walikuja kumkatisha tamaa ili iweze kutimia lile neno la kumshukuru Mungu.
Yeah. Sasa. Simama hapo hapo. Swali. Swali. Tuna ya kina Moses wataabishao one week wanamwangalia Ayubu, wanaanza kumrushia mishale, si bure, si bure. Katika sehemu hii mwandishi mtunzi wa lesoni na alikusudia tukupata
Paswa kuepuka kuwasondea vidole hawa watu ambao wanapitia changamoto au kuwasema vibaya kwa ajili ya matokeo ya maisha wanayopitia.
sasa. Naam, haleluya.
Tofauti na hapo, utajichukulia dhambi ambayo itakuangamiza. Ukifuatilia kisa cha Ahabu akiwa Ayubu, walikuja kupigwa mapigo na Mungu kwa sababu ya kumsingizia kosa mtumishi wa Mungu Ayubu.
Aha. Haleluya.
Na tunaona ya kwamba changamoto ya Ayubu haikutokana na dhambi yake, maana wale marafiki zake kwamba wewe utakuwa umetenda kosa. Ayubu anasema ya kwamba kama maskini naliwahudumia, kama yani kila kitu kilicho chema alipenda, sasa yatokana na nini? Akakuja kugundua kwamba ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu, na yaliyopotea yote yalikuja kurudishwa mara ngapi? Mara ngapi? Yoeli 2:25 anasema, naye Bwana atakurejeshea miaka yako yote iliyoliwa na nzige.
Amina.
Tumaini letu na kubaki kwa Kristo, maana yeye ndiye ajuaye mwisho wetu.
Hatuwezi kushindana. Mungu abariki neno lake. Tumtazame Yesu katika changamoto zote. Haleluya. Mtakatifu Mungu Mwenyezi uliyeziumba mbingu na ardhi, utukufu wote unastahili wewe. Tumejifunza somo zuri pamoja na changamoto zote. Baba, tukutazame wewe katika jina la Yesu, amina.